Hello wapendwa wangu, leo niko na darasa la jinsi ya kupika maharage ya nazi mazuri na matamu kama haya yanavyoonekana hapa. Nimepika maharage ya nazi na yameiva vizuri, yamekolea nazi na hayaja katika katika. Na pia nimepika marage pamoja na chapati na nimechoma na kuku. Marage ni chakula kitamu, unaweza kula na chapati na wali na ugali au mandazi na vitu vingi sana. Kwa hiyo angalia video yangu hii nikufundishe jinsi ya kupika marage ya nazi matamu na ya kuvutia kama haya. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hello wapendwa wangu, karibuni Mama Mjengo's Kitchen. Leo niko na darasa la jinsi ya kupika maharage ya nazi. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unapotaka kupika maharage ya nazi, kwanza unatakiwa uyachambue na kisha uyaoshe kama hivi, alafu unaweka kwenye sufuria kama hivi na kisha unachanganya na maji. Hutakiwi kuyatia chumvi unapochemsha maharage. Chumvi tutaweka baadaye wakati yameshaiva nitakapoyaunga. Ila kwa sasa unaweka tu maji na kisha unafunika kama hivi, na nitaangalia baadaye. Na sasa maharage yangu yako tayari, yameiva, ila hayatakiwi kuiva sana, ili utakapoweka nazi yaendelee kuiva taratibu. Na maharage pia hayakorogwi, maharage unatakiwa uyapete kama hivi. Na sasa nitaanza kupika maharage yangu. Kwa kuanza hapa nimekata vitunguu maji, niko na pilipili mboga za rangi tofauti tofauti, na pia niko na carrot na chumvi, na hapa niko na nazi nyepesi na hii ni nazi nzito. Hii nazi nzito nitaipoza baadaye. Hii nazi nyepesi nitaanza kupikia marage. Kuna design nyingi za kupika marage. Wengine wanakaanga kwanza vitunguu, pilipili mboga na carrot kabla hawajatia nazi, ila mimi sitopenda kukaanga vitu vyangu. Mimi vitu vyangu vyote nitavichanganya hapa juu ya marage na kisha nitaweka nazi ili yaendelee kuiva taratibu kama hivi, na kisha nitaweka chumvi. Nitaweka chumvi kama hivi. Marage yanatiwa chumvi wakati wa kuyapika, hayatii chumvi wakati unaanza kuyachemsha. Pale hutii chumvi hata kidogo. Na sasa nitaweka hii nazi nyepesi. Nitaweka hii nazi nyepesi ili ianze kujipika. Hii ndio nazi nyepesi, imeganda kidogo. Unajua huku kwetu kuna baridi, kwa hiyo imeganda kidogo. Nitaweka hii nazi nyepesi kama hivi, nitachanganya na maji kidogo ili ichemke vizuri. Tui langu la kwanza limeshaiva vizuri. Mimi nimeyakausha kidogo, napenda yakauke kidogo kama hivyo. Na hapa nimepoza tui la pili ambalo wanaliita tui zito. Tui hili ukiliweka hutakiwi kulifunika ili lisikatike maji. Nazi ina tabia ya kukatika maji unapoifunika. Kwa hiyo ili tui langu la mwisho nimemimina kama hivyo, na nitayageuza kidogo ili tui langu liweze kuchanganyika vizuri kama hivyo. Haya sio marage ya kukata, haya ni marage tu unaweza kula na wali au na chapati au na mandazi, lakini siku nitapika marage ya kukata ili uyaone yalivyo.
Maharage ya kukata yanakuwa hayana maji hata kidogo kama hivi. Kwa hiyo maharage yangu nitayaacha yachemke kidogo na kisha nitapakua tayari kwa kuliwa. Na sasa maharage yangu yapo tayari, yameiva vizuri kama yanavyoonekana, yamekolea nazi. Unapopika maharage utakiwi kuyakoroga koroga. Unaona maharage yangu ni mazima mazima kwa sababu sijayakoroga koroga. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tukutane kipindi kijacho.